Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Makenzi wa mchungaji Makenzi Babu, na hudumu chini ya kanisa la Word of Life nikiwa pamoja na mtumishi wa Bwana Mchungaji Reverend Gilbert Ochieng. Mungu ni mwema, amezidi kutulinda. Nasema kwamba Mungu anayelinda Israeli ndiye Mungu wetu, halali wala hasinzii kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo tuko na matumaini. Nataka tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neema yako. Baba, ninaposimama mbele za watu wako, naomba kanifanye chombo na ukajitwalie sifa na heshima na utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kuangalia maandiko kwa uchache, tukikimbizana na muda katika kitabu cha Mathayo mlango 24. Mathayo mlango 24. Kuna maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyanena. Kuanzia mstari wa 4 inasema hivi. Andiko inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Hayo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyanena baada ya watu kuwa na maswali. Watu walikuwa na maswali pamoja na wanafunzi wake wakiuliza, mwisho utakuwa lini? Tuelezee. Na Yesu anasema ya kwamba angalia mtu asije akawadanganya. Ina maana ya kwamba tunaishi nyakati ambazo zimejaa uovu, zimejaa hofu na watu wanadanganywa. Na haya ndio majira ambayo Bwana wetu Yesu aliyazungumzia ya kwamba tazama mtu asije akawadanganya. Na nataka kusema hivi ya kwamba kuna sauti nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, kuna manabii wa uongo wanainuka hapa na pale, lakini ninachoomba ni kwamba hebu simama na ukasimamie imani ambaye Mungu alikupa mara moja na wakati ulipoamini. Nataka niseme hivi ya kwamba Yesu anasisitiza na kusema kwamba tuilinde ama tuangalie jinsi tunavyoenda, tunavyokaa ili mtu asije akatuhadaa. Tuende mstari wa 20 na kitabu hicho cha Mathayo 26 na 27 inasema hivi: na tukisema kunradhi, twende 26 inasema hivi: basi akiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokeavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo atakavyokuja kuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Yaani anaposema kwamba mtu asiwahadae, ina maana kwamba atakapotokea katika mawingu kila jicho litamuona. Kwa hiyo mtu asikwambie yuko pale ama yuko kule, atakapokuja tutamuona akiwa mawinguni, nasi tutamlaki pamoja na wateule wote, tutamlaki pale mawinguni. Kwa hiyo ni wakati ya kwamba kila mmoja aangalie imani anaposimama, asije akahadaiwa ama asije akadanganywa na maroho zinazodanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa kulinda vazi lako ni huu. Linda vazi lako usije ukalichafua. Kuna vitu vingi ambavyo vimeingia kwa siri, na tusipojua na kuelewa, basi tutakuwa katika hali ya kujichanganya pasipo kujua. Linda vazi lako kwa sababu bwana harusi yuaja. Nasema hivi, kama kuna kitu ambacho ulikuwa haujakiweka sawa, kiweke sawa, kwa sababu wakati tunaoishi, anytime, wakati wowote Bwana wetu Yesu Kristo atatokea mawinguni, na atakapotokea kila jicho litamwona. Siku ya leo nahisi ya kwamba ukaweze nikuhimize kuilinda imani yako, usije ukajichafua, usije ukakutwa off guard, maana Yesu Kristo atakapokuja atachukua walio wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweze kuipigania imani, tukaweze kuishindania imani kama vile anavyonena Mtume Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango ni wa 4 mstari wa 7 ya kwamba nimevipiga vita vizuri, mwendo nimemaliza, na uliobaki ninabaki kupokea taji. Imani nimeilinda. Jamani, imani hii ni ya kushindaniwa, imani hii ni ya kupiganiwa. Usiweke compromise kwa jambo lolote. Kuna vitu vingi ambavyo vinaandaliwa katika ulimwengu wa giza, na ni kwa sababu ili kuweza kuteka Mkristo ili asiweze kusimama katika imani. Acha nikwambie, wakati ni sasa, usimame katika imani, usimamie katika imani yako na ukaweze kupiga vita vizuri na ulinde imani, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaingia kwa siri na watu wanadanganywa hapa na pale. Kuna watu wanatokea wanajiita majina ajabu ajabu. Simama imara. Naomba ukaweze kusimama imara. Ombi langu ni kwamba kanisa la Bwana tukaweze kuijua, tujue majira haya tunaishi ya kwamba ni majira ya kulinda wokovu. Ewe msichana, ewe mama, ewe baba, linda wokovu. Don't compromise. Usijichanganye katika hali yoyote ile. Linda imani yako, pigania imani yako. Afadhali maandiko yanasema kwamba kama utaenda ukiwa na mkono mmoja, afadhali uende katika mkono mmoja, lakini ni hali ya kupambana ya kwamba lazima usimamie imani na ukaweze kuilinda. Ombi langu ni kwamba kanisa la Bwana tuwe macho. Majira tunayoishi sasa si majira ya michezo. Naliombea kanisa na tunaiombea pia nchi yetu ya kwamba Mungu akaweze kusimama nasi wakati huu mgumu, wakati muda huu watu wanaabudia katika manyumba. Wacha nikwambie, kaa na wakati wako mbele za Bwana na ukaweze kumwambia Bwana, chunguza moyo wangu, chunguza maisha yangu, chunguza ninavyotembea, na Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea dada yangu na mama yangu na mzee aliye pale nyumbani, na mkabidhi mikononi mwako. Natangaza ulinzi juu ya maisha yake, natangaza neema yako juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, naiombea nchi yetu ya kwamba Bwana utazidi kutusamehe na kututakasa na kuzidi kuponya nchi yetu. Ponya maisha yetu, ponya nchi ya Kenya, ponya e Bwana serikali yetu katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, maana umwaminifu na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi na amini. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tukaweze kuwa na wakati na wiki nzuri. Bwana akutende mema. Amen.